Tena zidi kusonga kabisa katika sehemu nyingine tena, ikiwa sehemu ya 47 kabisa ya picha nzuri bomba safi na Legend of Condor Heroes tena, ikiwa ni sehemu nyingine tena, ikiwa ni sehemu ya 47, inazidi kwenda kabisa sambamba kabisa. Blog Sauti tuko na Bwana El Shaddai Studio toka pande za kule Kenya, pembeni kabisa Santos Club utampata DJ Amigos na DJ Starive wako pale wakikuhudumia vizuri kabisa. Pata movies ma DJ wote pale, kodisha mziki pale basi kwa ajili ya sherehe na vitu mbalimbali.
康儿，
Haya, sehemu ya 47 ndiyo hii hapa.
追了一天，我也是累了。
Asa usijali, leo usiku tutapumzika hapa.
去，拿吃的来。
Haya, ni sawa. Ni vizuri kama ni master pia amekubali hilo.
我
Kachukua chakula. Mimi kwani naongea nani hapa?
听不懂人。
Okay. Ni kama Gojin kawa mkali sana safari hii. Akamtuma akalete msosi.
哎，
Subiri, nataka tukacheze toka.
你要不要？你要不要？
Mimi nataka kucheza. Sasa Shangu alikuwa kisiwani kwa kina Ronga. Anafanya nini na hao watu hapa? Binti Ronga akawa na wasiwasi, akamwandikia kitu. Naomba nikuombe ombi moja.
一
Akamwandikia kwenye mkono, sema,
够了。
mwambie baba yangu hivi, ukimwona mtu aliyeniua, umwambie baba yangu nani aliyeniua, sawa? Mimi najitosa. Binti akajitokeza kwa makusudi, anataka ajue ukweli imekuwaje, akajitokeza.
欧阳伯伯，
Ouyang Feng wakamwa Ronga kumbe yuko hapa. Binti akajitoa sadaka makusudi.
啊，我爹让我
Uko salama, nikusubiri muda mrefu nilikuwa mjafika tu.
药兄怎么知道我？
Umejuaje nitakuwa hapa? Umejuaje nitakuwa hapa?
行
Babangu ana utaalamu wa mahesabu ya kichawi.
想
Kwa hiyo nikajua utakuwa hapa tu, kwa hiyo nikaa nakusubiri hapa. Oh.
丫头，你爹，
Dogo. Inaonekana baba yako ana uwezo sana ambao si hatufahamu pia.
你给我们兄弟俩下
Uliniwekea sindano yako, ulitoa mifupa yangu inauma. Nipe dawa.
啊，那欧阳
Eh? Kwani Ouyang Feng si ana uwezo mkubwa wa kutibu sumu za watu? Huyu mzee sana uwezo.
你就
Hata kuongea upuzi. Hii ni silaha ya asili ya kisiwani kwenu. Mbona msingizia huyu mzee tena vipi wewe? Mbona tukuelewi?
欧阳伯伯，
Kama nataka kusema kama huyu mzee Ouyang Feng hana uwezo wa kutibu sumu au nini? Wanakudharau mheshimiwa. He? Ha. Sio hivyo mheshimiwa. Huyu binti anasingizia.
守着，
Funga domo lenu. Nendeni mkalinde huko nje haraka sana.
去，
Akaamrisha akalinde nje. Sawa, hamna shida. Akaambia nendeni mkalinde huko nje. Wakawa wametoka waenda kulinda nje. Binti akasogea. Samahani mjomba Yang Feng.
金胜镇
Baba yangu alipigana na master 7 na wewe kama msaidia, lakini wewe kumsaidia.
住了，
Kama usingemsaidia baba yangu angekuwa ameshaumia.
是吗？
Kumbe ni hivyo.
臭道士，我爹杀了
Ni kwamba wale wajinga walikuwa wanamsingizia baba yangu kama ameua mamaster 7.
小顽童，
Lakini wanataka walipe kisasi pia kuhusu Zhao Butong kufa.
真经
Kwa kumbe alikuwa amekosea, Zhao Butong yuko hai. Baba yangu akawa amewapiga, kwa hiyo bahati mbaya ikawa imetokea hali mbaya.
爹麻烦，
Baba yangu alikuwa na tatizo kubwa sana.
那些道士
Lakini wale wa mamaster 7 hawamwezi babako.
最难缠的，
Na mimi ndo mpinzani wa pekee naye ambaye naweza nikamkaribia babako. Ni kweli Ouyang Feng.
苦思冥想，
Baba amesema
上面的怪文，
ana ombi moja kuhusu formula ya nguvu 9.
他参
Wamaanisha nini kusema hivyo?
嗯，
我一时之间参透，你爹岂会有？
Master, usimsikilize huyu. Atakuwa binti anatunga uongo wake kijanja hapa.
或身骚动，或时
Inasema mtu yote mwenye movement anaweza kaa mwepesi kama mwanga endapo akimasta nguvu za baridi na moto zilizokuwa imeunganishwa kwa umoja.
时身腹壮
Ouyang Feng, nimekosea? Kweli, kweli, miongoni mwa formula nguvu 9, haya ni maneno ya formula nguvu 9.
多，
Basi neno linalofuata linasema, nimelisahau.
我只记得在下面
Na kama nikikumbuka baadhi ya mistari ya formula nguvu 9 ilisema wakati mwili unapokuwa empty unatakiwa utulize nguvu 36 kwenda chini unapokuwa umetulia, ili uweze kuwa mwili mwepesi kupitisha nguvu za kichawi katika moyo kwa amani.
吗？唏嘘身内乌麻见
Ni hivyo Ouyang Feng, kama sijadanganya utakuwa umeshtuka.
伯伯，
你这丫头狐狸
Binti, mmoja wapi maneno haya?
尽快吧。
Niambie kila kitu. Nitafsirie haraka formula nguvu 9 haraka sana. Nitafsirie formula nguvu 9 haraka mno. Kampora mshumaa kwamba namfosi. Na binti alifanya makusudi. Okay.
只要
Kama unataka nikusaidie, kwa sababu umesaidia baba yangu, nitakutafsiria hiyo formula nguvu 9 yote kama unataka.
怪
谁知道你被
Nani ajua kama ni mwongo au mkweli wewe?
靖哥哥已经将经
Gojinga aliandika yoyote na amemwandikia yote. Mimi nitamtafsiria maneno ambayo haelewi, nishajua maneno yote.
小易
Kwa hiyo kama mniamini sawa, ila kama mko tayari kuniamini niamini. Binti anataka kufanya kitu gani? Okay, sawa. Mzee akasema okay.
丫头，
Binti, nitakuamini kwa safari hii. Sasa niambie formula ya nguvu 9.
晚上
Leo usiku nakuhakikishia pumzika. Kesho kukucha asubuhi nataka unielezee kila kitu.
好，我一定。
Okay, hamna shida. Umeniahidi sio? Eh. Na binti alifanya makusudi. Kuna kitu anataka kukijua. Lakini yule mzee kipofu amekaa pale pembeni. Huyu binti anawaza nini? Mara akasikia tikiti maji, tikiti maji. Shangu akaja. Na binti alikuwa anamsubiri Shangu makusudi. Afanya nini hapa?
这是我
Nilikuwa namuogopa dada mzuri wewe. Huyu dada yangu msimguse bwana. Dada yangu huyu.
我有东西
Dada yangu nimekumisi, njoo huku. Sasa binti alikuwa anataka Shangu aje kwa makusudi.
来了，你吃不吃？
Nimekuletea chakula Shangu.
傻姑真
Shangu ni mtoto mzuri.
傻姑，
Shangu, baba alikupeleka kisiwani. Mbona uko na hao watu wakati ulikuwa kisiwani kule?
爷爷天天都，
Baba alikuwa anataka kucheza na mimi, mimi nikachukia.
我想回到
Lakini nilitaka kwenda nyumbani lakini Kwa hiyo kama sikosei Yankang na huyu mzee wakawa wamekuja kisiwani, si ndio?
杨康对吗？啊！
Ndio, huyu alikuja kisiwani na huyu kaka mzuri. Kaka mzuri alikuja kisiwani wa kwanza.
大
Binti akaona oh, kwa hiyo Yankang na huyu mzee walienda kisiwani ndo waliua wale mashujaa saba.
爷爷，
Binti anataka kujua kama ni hao waliua wale mashujaa saba au la. Ni kweli, lakini aliniambia nisiseme. Na mimi siniambia nisiseme, na mimi sitasema. Baba atanipiga.
傻姑，不是
Shagu, sijali. Dada yako niko hapa. Niambie, ulimuona wapi babu?
那个
Babu alisema tu alikasirika. Mimi sijui alipoenda ni wapi.
来呢？
Alafu akaenda wapi?
在
Babu alikaa akaongea. Sasa binti alifanya makusudi ili ajue tukio zima la wale mashujaa kuuawa kule ilikuwaje. Binti akaelezea. Alafu ikawaje?
我懂。
Babu aliondoka. Mimi nilijificha muda huo. Sasa binti anaelezea ilivyokuwa. Maana yake baba yake Ronga aliondoka kisiwani, hakuwepo muda mauaji yanatokea kule kisiwani. Binti anaanza kuchunguza ilikuwaje mashujaa saba wakafa. Huyu kichaa akasema alikuwepo toka akajificha, baba yake akaondoka. Kwa hiyo baba yake Ronga aliishia kama hivi, unaona? Kwa hiyo mzee unaenda kuhusika, mzee aliishia kama hivi. Babu kwa heri, niletee zawadi changu na kusindikiza.
爷爷走之前，
Baba aliondoka akasema naenda kununulia chakula ataniletea.
是一个人。
Kwa hiyo baba aliondoka, hakurudi tena mpaka sasa hivi. Basi nikuulize, baba alivyoondoka na alirudi? Hakurudi tena babu. Aliishia akaishia kabisa.
回来。
Kwa hiyo shahidi wa kwanza baba yake Ronga alikuwa yupo kisiwani.
爷爷走，
Alafu baada ya baba kuondoka nini kilitokea?
不爱陪
Hata sijui ilikuwaje, sijui.
我就
Nikawa nacheza na wale mashujaa saba. Walikuwa sita Halafu huyu babu akaja, huyu akaja kisiwani huyu. Nikawa namchezea nywele. Hey! Namuogopa. Binti anaelezea kumbe alivyoondoka baba yake Ronga, hao alikuja. Akaambia usiogope.
欧阳去过桃花，
Ehe, Ouyang Feng. Kwa hiyo ulikwenda kisiwani kumbe wewe na Yankang.
丫头，你到底？
Dogo. Nini lengo lako kutaka kutuuliza maswali yote hayo?
想知爹。
Nataka nijue ukweli, je, babangu aliua wale mashujaa saba au babangu hakuua? Nataka nijue kama babangu aliua mashujaa saba au hakuua. Niambie tu ukweli.
丫头，是，
Dogo, kama nikisema ndio sisi ndo tumeua, kwani utaomba babako aje kutupiga au?
难道你爹
如今我落到，
Kwa sasa hivi niko upande wenu na mmenikamata, siwezi kukimbia.
想知道，
Kwa ningeomba mniweke wazi tu nijue ukweli.
后呢？
Oh, ukishajua ukweli,
知道了之后，
nikishajua ukweli, kama ni ukweli nitajua tu ukweli kwamba kumbe ni hivyo.
就算是死，我也瞑目了。
Sasa binti anaongea makusudi ili huyu mzee asikie.
你叫我一声伯伯，
Umeniita mjomba kwa sababu gani?
尽管。
Ili nikwambie ukweli.
师傅，
Master, simwambie ukweli. Kama subiri.
这个丫头今天逃，
Huyu binti hawezi kutukimbia tena. Tushamshika. Kwa hiyo tumwambie ukweli tu.
既然你
Sasa anapoongea ukweli huu, kama unataka ukweli, uliza hilo swali nitakujibu.
啊，
Na binti anataka makusudi yule mzee asikie. Ukisha kujibu hilo swali lako, unitafsirie ile lugha ya formula nguvu 9 faster.
一言为定。
Sawa na kuahidi.
我爹匆匆离开桃花，
Baba yangu aliondoka kisiwani. Baadaye mkaja nyie, si ndio?
是我出。
Basi sasa mtakuwa nyie mkaja mkamsingizia ni yeye. Ndio.
等我爹爹，
Kwa baba alivyoondoka kisiwani, mkaua wale mashujaa watano, mkawaua pale kisiwani.
你们在桃花
三五怪，我跟
Ndio binti. Tuliwaua sisi wenye mimi na Yankang. Hey!
Mzee akasikia.
来早就
Kwa hiyo kumbe mzee akajua kumbe Yang Kang na huyu mzee ndo alioua mashujaa saba. Sio Mr. babake Ronga tena. Huyu mzee akiwa hapa akasikia ukweli wote. Binti aliongea makusudi ili mzee asikie. Mzee akajua kumbe wenzangu waliuawa na Yang Kang na Ouyang Feng. Aliumia sana huyu mzee. Au mzee ni kipofu kanasikia ukweli wote.
果然才。
Kwa hiyo kumbe nilihisi sawa.
你是怎么猜的？
Ulihisi vipi kwani?
来听听。
Ulihisi ni sisi labda tumefanya hivyo?
起初我看到桃花
Asema nilipokuja kisiwani nikaona hali ya kisiwani ilivyokuwa, nikajua babangu hakuua hivyo.
傻姑，
Alafu kumuona Shagu amekuja na nyie hapa, mkaja bila shaka nyie mlikwenda mkamchukua Shangu kisiwani, maana yake nyie mlifika kabla yetu.
这才
Kwa hiyo nikashindwa kuelewa kitu kimoja.
雅蒲
Umeua mtu kisiwani, kwa nini Shangu yupo na nyie mpaka huko afu binti hana chochote ndani yake?
为什么就留你？
这个傻打算要
Nitakwambia ukweli. Nilitaka kumuua huyu dogo lakini nikaona ni babu yake ni alimuita babu, nikajua babu yake ni ndugu yenu na nyie.
业，
Kwa ni mjukuu wa Ngong. Tukaogopa kumuua.
所以
Kwa hiyo tukamchukua tukaja naye mpaka hapa. Kwa hiyo nikamwambia ajifiche.
是想拿傻姑当人质？
Kwa lengo lenu nyie ni kumsingizia baba yangu kwamba aliua, si ndio? Ndio, walikuwa ndio nilimwona kaka mzuri, alikuwa mzuri, alikuwa ananunulia chakula kwenye boti. Binti akaanza kuelezea. Alipokuwa yupo kisiwani, akaona boti lingine limekuja. Baada ya mzee kuondoka, boti lingine likaja, akashuka huyu mzee. Hey, nyie msiingie. Haruhusi mtu kuingia huko. Msikaribie hapa.
你怎么会在？
Kwani uko hapa? Babu yangu kanileta hapa.
啊，你们来。
Nyie wawili mnamtaka babu yangu eh? Mmechelewa, sasa ishia yule kule.
没关系，稍等。
Wake ni sawa. Tutamsubiri mpaka aje. Kwa akaingia. Babu yangu hayupo hapa. Subiri msiingie kwanza ndani. Msiingie, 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 msiingie. Kuna watu wengine wako ndani hatari sana. Wako huko ndani watu wengine wanapiga. Msindo na wanatisha.
傻姑，你想不想？
Shagu. Unataka kula? Nataka chakula eh. Okay.
只要你帮我
Basi ukinisaidia mimi kuona hii njia, nitakupa hii. Akampa Shagu keki. Na Shagu ni mjinga mjinga kichaa akachukua.
傻姑
Oh, kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Shagu akawa anza kusema naomba nihisi pengine.
时候是不是
Ilikuwa ni vizuri kama kaka mzuri akaingia na huyu mzee hapa.
让你去婆？
Kwa akafika kule wakakuta wale watu wabaya, si ndio? Ndio, wakakuta wale watu saba walikuwa pale, wale watu sita. Watu saba walikuwa pale, alafu ikawaje?
这最让我觉得是我爹那么爱我娘，
Kama sikosei, baada ya hapo mkampeleka mpaka kwenye kaburi la mama yangu. Shagu akawapeleka mpaka kwenye kaburi la mama yangu wale mashujaa.
可能
Baada ya kufika pale, mkaona mkiua bila kuacha maiti itakuwa sio vizuri.
相信
Kwa mkaua ili ionekane baba yangu aliua, si ndio?
当时书
Ndio umepatia. Kwa muda huo mimi ndo nilifanya yote yale.
一是
Wewe ulijuaje binti kama ni sisi?
当着你带着小毒，
Anasema wakati niliingia kule, wewe mlivyokuja mara ya kwanza niliwapa formula ulivyokuja na Yanke kutaka kunioa, nilikupa formula ya jinsi ya kuingia kwenye kisiwa chetu.
这张
Babangu aliwapa formula ya zawadi kama geti kwa Yanke, na nakumbuka vizuri.
凭一张总图，
Ramani iko wapi?
也可能是你爹
Ramani baba yako aliyompa master yetu ilishapotea, haipo.
不想。
Kwa tuliingia kwa njia yetu wenyewe.
好，那就让我一下当
Okay. Basi mimi nitajaribu kufikiria hali ilivyokuwa. Nisikizeni kwa makini.
欧阳伯伯入岛，
Baada ya hapo kujua babangu anapenda kuvaa nguo gani, Oyanke ukachukua nguo babangu ukaipaka damu ili ionekane babangu ndo kafanya mauaji, na ukavaa maski yake.
拿汤一起
Kisha Yanka akaingia kwenye kaburi la mamangu akajificha.
傻个
Shagu akawaleta wale mashujaa saba mpaka pale kwenye kaburi kama sikosei. Sasa anavyoelezea ndo tunavyooneshwa. Tizama. Ilikuwa hivi, wale mashujaa wakauawa wale saba. Shagu aliwaleta mpaka hapa. Wakati huo Yang Kang alishaingia kaburini akajificha ndani humo.
哎，
Hey.
你怎么带我们来？
Kwa nini mkutuleta hapa? Mbona unaleta na babu yuko hapa? He? Babu gani tena? Sasa ile kaburi Wang Yaoshi yuko hapa. Hawa akafungua lile kaburi, wakaamua mtu ingie mna. Isi kaburi la mke wake na Wang Yaoshi.
既然
Binti akafungua akakimbia. Wang Yaoshi akija hapa, tumchungulie kundani, huenda yupo humu ndani.
不妨进。
Haya tuingie. Mashujaa saba wakawa wanaingia wakiwa hawana habari. Sasa hii ni story tunapata binti anavyokadiria na jinsi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo akaingia humu ndani. Wakati huo Yang Kang alishajificha humo.
欧阳
Alafu ukatokea ukiwa umevaa nguo za babangu, ukawa umevaa na maski ya babangu, mzee Yang Kang ukaingia ukamuua kwanza kaka wa kwanza.
用大难，
Kisha alivyomuua kaka wa kwanza,
他们一定是想
Wakati huo lengo lako ni kumsingizia babu yangu. Ukaingia kwa umevaa nguo za babu yangu na maski ya babangu, ukafanya mauaji. Mzee Huang. Kwa hiyo aliingia akiwa amevaa nguo za Mzee Huang na maski ya Mzee Huang. Kisha akaanza kufanya mauaji, ukamuua kaka wa pili.
小上
Kaka wa saba, dada wa saba kuingilia, naye pia ukampa sumu vile vile.
伤
Kwa kumpa sumu, akati anamsukuma. Kaka wa pili, jamaa kama sogeeni kule.
这一切，
Akati ile sumu ikisha kuingia, sumu yako ni kali sana.
想却
Mtu anakuwa kama kichaa vile. Yang Kang akammalizia yule mwingine.
康偷
Dada angapi kuona hivyo, akaamua kujichinja mwenyewe akajiua. Baada ya wewe kufanya yote hayo. Kisha akatoa maski.
虽独留
Wakati unapiga ile maski kumtawanya, Sireni akawa amekuona sura yako.
世人目睹
Wakati huo akawa anakimbia, ndo baadaye akakushika kaka watano akakushika, akawa amekuzuia usiondoke.
着科
欧阳锋，
Ouyang Feng, kumbe ni wewe. Akawa amemshikilia, akambetua, ukampigiza kwenye jeneza, kaburi la mamangu, ukamuulia pale. Kaka wanne na Master K wakawa wanakimbia, Yang Kang akatoka mpaka nje. Sasa hii tunaona ni jinsi ambavyo hali ilivyokuwa kipindi kile. Alimpiga, akamweka chini kwanza kaka wanne, aliweka kando. Kaka wanne akawa amekasirika kwa sababu ile vurugu mashi, akamshikilia Yang Kang. Kaka watatu kaambia, kimbia kaka mkubwa, wewe ndio pekee yako kutusaidia. Kaka wanne akabidi akimbia kaka mkubwa. Kaka wanne alimaliziwa na Yang Kang, na hivi ndivyo ilivyokuwa story nzima binti anaipata. Baada ya pale Warrior K alikimbia, ambaye ni kipofu, ndio yule alikuwa anaondoka, wakamuona, mheshimiwa, mwache usimfuatilie. Walimwacha akaenda, kwa sababu ni kipofu hawezi kuongea.
地方走了，
Kwa mkamwachia shule yake aende, kwa sababu ni kipofu hawezi kuongea.
根本看不见凶手。
Lakini hakuona yupi alifanya mambo hayo. Kwa mkamwacha makusudi ili aondoke, sababu yeye hawezi kuona, kwa hawezi kujua nani alifanya mauaji.
说是聊聊亚
Hebu sema, ulijua kama ni mimi nilihusika, na kama singekuwa mimi je?
起初，
Nilikuwa sina hakika pale mwanzo kama wewe ndio ulifanya mauaji hayo. Kwa hiyo nikaanza kufanya uchunguzi wangu binafsi kwa kimya kimya.
韩宝驹在我娘墓室
Wakati alipokufa kakaangu mkubwa kwenye kaburi la mamangu, aliandika herufi 10.
头
Maana yake ni herufi ya kwanza inayoashiria pande mbili za dunia, mashariki vile vile magharibi.
若一廷尉
Kwa sababu muda kabla ya kufa muda ulikuwa mchache, akaandika kwa kifupi tu in, yani maana yake mashariki na magharibi.
东是西，还有
Kwa hiyo nikajua babangu aweze kama ameua, kwa hiyo nikajua bila shaka utakuwa ni wewe ndio umeua, mtu wa magharibi.
十字进
Na Sirena wakati anaandika pale chini, aliandika vile vile 10 inayomaanisha Huang, yani baba yangu mimi.
后来
Lakini haikuwa hivyo, alimaanisha Yang Kang, ambaye ni Yang Kang alihusika kama sijakosea.
康
我原
Nilipanga mpango wangu vizuri sana lakini umeugundua.
没
Nilijitahidi kuficha ukweli lakini umejua binti kweli ni mjanja. Mimi ndo niliua ndio. Tulifanya mauaji mimi Yang Kang na huyu mzee.
你们这两个狗贼！
Mzee akasikia kumbe walioua wenzangu. Yang Kang, nimejua kweli wewe ni mtoto mtu mbaya sana.
我早
Na mimi nilijua kwamba ni wewe.
再读想不出。
Na nilikuja kujua kwamba aliyefanya mauaji mengine pia alikuwa sio mzee peke yake, ni wewe.
猜到，
Ulijuaje kuhusu hilo?
你能猜
Nilipanga mpango wangu vizuri nikauficha mpaka ramani nikaficha kila kitu. Lakini nashangaa umehisi vizuri.
上来的？
Uko vizuri kweli. Anasema hichi kiatu nilikikuta kwenye maiti ya kaka wanne.
这只不认识，
怎么在你那？
Umetoa wapi wewe?
那还要
Anasema kaka wa pili huwa ana tabia ya kuiba vitu vya watu. Wakati tunamuua alikuibia hii lakini wewe hukujua.
证据？
Kwa alikuibia akaishika mpaka anakufa.
把我
Kwa wakati tunakwenda kumzika tuliitoa hii.
怀里，
Kwa hiyo baada ya kuona umewaua, ukachukua vifaa vya mama yangu ukaamua mwekee kwenye nguo ili aonekane kama alikuwa anajaribu kuiba.
当时
Kwa sababu sasa huyu mtu ni mwizi, anapenda kuiba. Kwa hiyo ukachukua vile vifaa vya mama yangu ukamwekea urembo mama yangu kwenye mwili ionekane kama alikuwa amekuja kuiba vile vifaa. Lakini kaka wa pili alikuwa mjanja, alikuzidi ujanja, akakuibia hiki kiatu.
你在嫁祸别人
Na hiki kiatu nakumbuka vizuri sana hiki kiatu hapa, kama sijakosea
施展妙手，
我以为那了什么地方？
ni cha kwako. Na ulijuaje kama hichi kiatu ni cha kwangu kama sio mwili?
我娘的珠宝，
Mama yangu alikuwa na vitu vingi sana.
但是这只从来，
Lakini nilipokiona hichi kiatu niligundua hichi sio cha mama yangu.
而且珠
Kwa sababu nyinyi wawili mlikiwa mmekaa muda mrefu nikakumbuka kitu kimoja.
是
Kuna sababu nyuma ya hichi kitu.
这珠从治疗
Muonekano alikuwa vizuri sana, una utaalamu mwingi binti wa kufikiria. Alikufa lakini hakuacha ushahidi wowote ule.
之前并
Kikweli sikujua pale mwanzo. Lakini nilipokiona hichi kiatu kimeandikwa nyuma zao, nikaa nimewaza, sababu niliona wapi?
则有个
Nikajua hichi kiatu ni cha Yang Kang.
直到
Sister Mu na wewe mlikuwa mna mapenzi, mna mahusiano na ishara mapenzi yenu ni hivi viatu viwili.
目前我
Ulimpa Sister Mu kimoja na wewe ukawa na kimoja kama ishara ya mapenzi yenu nyewe wawili.
这么
Kwa hiyo hichi kimoja nikaa Sister Mu alikuwa nacho, kingine ukawa ni wewe. Kwa nilipojikuta pale nikajua ni wewe ulifanya mauaji ya Nkang hichi kiatu. Nipe kiatu changu. Shika.
没想到啊，上只有两，
Kwa bahati mbaya tumepanga vitu viwili tu.
如
Umejua ukweli wote. Binti uko vizuri.
这只小鞋
Kutokana na misimu alikuwa amempenda huyu, alimpa hicho kiatu kama ishara ya mapenzi yao. Kwa hiyo hichi kiatu kinaitwa bi zao. Zao maana yake kiu au kuunganika.
则是5200。我还想要问，
Kwa kukisoma nikakiona nikajua, lakini naomba nikuulize kitu kimoja.
你说吧。
Uliza.
8月
Tarehe 8 Gojing alipaswa aende kuoa Mongolia.
派人
Ile barua nani alituma, ni wewe au nani akutuma ile barua? Hebu sema ukweli, kama ni wewe ulituma ile barua, Gojing atakuwa akafunga ndoa Mongolia.
这
Wewe ndio uliituma ile barua.
没错，
Ndio. Mungu alinisaidia nikajua ukweli.
我在
Nikiwa napita mtaani nikasikia Huanzeng akiwa anaongea kwamba tarehe 8 anakwenda kufunga ndoa na Guojing.
郭
Niliposikia hiyo taarifa nikapanga kitabu changu kwamba kitabu cha Umu alikuwa nacho Guojing.
武木一
Kwa niliposikia habari nikapanga mpango, nikaandika barua ya uongo nikaituma kwa Guojing. Kwa hiyo Guojing akabaki.
你是怎么得到？
Ili ulipata wapi ile pochi?
也无
Pochi ya Guojing ilitoka kwa Kinran.
诈来的。
Kinran alimuibia.
好你个杨康，好不
Umezidi Yankang. Umezidi. Umedanganya mpaka Guojing.
透了。
Ndoa yake na Mongolia ikaahirishwa. Kumbe ni mwongo mkubwa Yankang.
谢黄姑娘夸奖。
Wewe fikiria mwenyewe, shukuru kwa kuwa ulisubiri muda mrefu. Wala usijali.
可真恶。
Mzee akajua kumbe waliofanya mauaji ya kuua wenzangu 7, wale 6 ni Yankang na Oyang Feng. Hawa wawili ndio walifanya mauaji. Mzee alijua. Akapiga chini hivi. Mzee akasikia kuna mtu yuko pale.
欧阳伯
Oyang Feng subiri. Binti akamzuga.
知道
Najua Yankang alifanya vitu kwa makusudi sana kufanya yote haya.
在哪儿啊？
Unamaanisha nini?
放走了柯，
Unamkumbuka Oyanke mtoto wako?
眼睛瞎了，
Huyu hata kama ni kipofu na hawezi kuona, lakini naweza nikaona ulimi wake ulikuwa sio mjinga, anaweza kaongea kitu kuhusu mwanao Yanke.
真胡言。
Binti akajua, oh. Mzee akasikia yote, yuko pale anasikia tu, mzee anasikia ile yote anaongelewa pale. Ona mambo hayo. Huyu mzee ni kipofu lakini anasikia yote. Kumbe baba yake Rongaje husika ni hao watu.
无人能替黄道。
Mzee akasema nilikuwa nimekosea kuwakosea sana kwa Ronga.
我们的计划，
Tulipanga vizuri, lakini wewe kwa utaalamu wako uko mkubwa, umejua kila kitu.
而
Hongera kwa hilo.
难怪呀，科尔，
So bure mtoto wangu Yanke alikupenda wewe, nimejua kwa nini leo.
可惜了，
Lakini bahati mbaya Yanke mtoto wako alikufa bure kwa umetulia tu.
在你这个当，
Hadi sasa hivi humjui muuaji ni nani, pole kwa hilo.
到底是被
Na kuonea huruma mzee mzima. He, Yankang akashtuka, akaona unamaanisha nini kusema kwamba namjua mtoto wangu Yanke aliyemuua ni nani?
你知道
Akasema ndio, nilisikia kila kitu, nilikuwa pale ndani nikaona mpaka mwisho.
我是
Aliyemuua ni nani?
国庆
Gojing ndo kamuua Oyanke mtoto wangu.
儿了？
Afu sijui.
杀死
Umekosea. Oyanke kuoa na Gojing. Eh?
那是谁？
Na aliyemuua?
杀女儿，
Aliyemuua mwanao binti ajua ni Yankang. Akamwangalia Yankang. Anyway, ni mwanafunzi wa jumba la mamasta.
全
Akamemzuga. Shida mjui Yankang vizuri. Sasa binti akaona ngoja. Yankang alikuwa amepaniki. Binti akaona ngoja akumbuke.
弟啊，
Kaka mkubwa, mbona toka jasho? Hau ni wewe nini?
你走开！
Sogea kule. Mzee akapata wasiwasi hivi. Mtoka basi wewe. Sasa mzee akaanza kuingia, yani mzee Oyanke akaanza kuingia wasiwasi kuhusu mwanae.
杨康，快帮
Yankang, Shagu alikusaidia sana. Mbona mpiga namna hiyo?
什么人？
Mpuzi mkubwa wewe.
什么？
Asinikaribie. Ngoja. Mzee akaona ngoja.
丫头，
Wadogo, siku ile ulikuwepo pale, si ndio?
走。
Uliona aliyemuua mtoto wangu Oyanke, ulimuona? Hebu sema kijana. Sasa mzee akaamini kichaa hawezi kudanganya. Kichaa akiongea ataongea ukweli.
我问你，
Chagu, ngoja nikuulize.
你不想再逃，对吗？
Siku ile ulikuwepo pale haupo, si ndio? Uliona kila kitu, si ndio? Sasa binti akaona ngoja afanye mpango. Okay, nitakwambia kitu kimoja. Sasa Ronga akafanya kitu kumkumbusha huyu kichaa elewe. Hey, wewe mimi ni kichaa. Mzuka mzuka jamani. Ndio kaka mzuri alimuua. Kaka mzuri alimuua, nilimuona. Alimuua nani? Alimuua nani?
你别听，
Funga domo lako binti, usinisingizie. Kaa kimya.
还没有说完呢，
Alikuwa kusema mbona unashtukia? Usijishtukie, tulia kwanza uone kinachotokea.
不想让欧阳
Mimi nataka nimkumbushe binti akumbuke tukio zima. Shida iko wapi?
傻姑，你要是再乱说，
Shagu. Nitakuua ukiongea ujinga. Nitakuua.
Usiniue, usiniue kaka mzuri, usiniue. Kaka mzuri, usiniue. Sasa binti Ronga akafanya makusudi ili huyu binti kichaa akumbuke. Kichaa kikumbuke akisema ukweli aweze kukataliwa. Binti akacheki, akapanga mbinu. Binti akaona kuna upepo, akaamua kumkumbusha binti kiaina. Cheki. Binti alifanya anajiburuta hivi. Oyankesa alikuwa ameumia mguu siku ile. Shago, Shago. Unamkumbuka mtu alikuwa anaburuza mguu kama hivi? Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Mimi ni Oyanke. Nani aliniua? Nani aliniua? Sema kweli. Nani aliniua mimi ni Yanke? Sema kweli. Mimi sijui. Sema kweli. Sasa anafanya makusudi ili aelewe. Jamaa akaona ngoja amuwahi kumuua binti kabla. Sema kweli. Nani aliniua? Ni kaka mzuri alimuua. Alimuua. Acha uongo. Mzee akamzuia, kaa kimya. Subiri ukweli ujulikane hapa. Moto msisikilize, ni mwongo huyo. Kama kuongelewa kwa nini unaogopa? Kama kuongelewa kwa nini unaogopa? Mimi niliona. Niliona.
傻姑，
Shago, usiogope. Sema kweli.
看到的所有都告诉，
Usiogope, sawa? Elezea kila kitu kwa mzee akusikie, sawa?
没人敢欺负。
Ama mtu atakaye kuumiza, mzee yuko hapa. Sema kila kitu.
你把你
Binti, hebu niambie unachokielewa. Ilikuwaje? Mwambie babu yako. Niambie.
也给你告。
Usiogope, nitakupa chakula kizuri. Binti kusikia chakula na yeye ni kichaa. Kweli eh?
你给我
Chakula kizuri eti utanipa?
想知道？
Eh, nitakupa chakula kizuri. Niambie ilikuwaje? Okay, basi nitakwambia ukweli. Nitakwambia. Binti anaanza kueleza yule kilema alikuwa anabuza mguu hivi. Anatembea, anatembea akamfuata mke wa kaka mzuri. Akamshika hivi mke wa kaka mzuri. Kaka mzuri akamshika shika hivi. Kaka mzuri alafu
好凶，
kaka mzuri akakasirika. Akasema kwani namshika mke wangu? Akashuka chini hivi, akachukua kisu chap, akaruka chap chap chap.
一把这个
Akamchoma choma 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 choma, akamchoma choma visu vingi kwa muda mrefu. Alafu yule mtu akafa, yule kilema akafa. Eh? Shago, una hakika unachokisema? Akasema ndio, kaka mzuri huyu ndo aliua. Mzee master, ni mwongo, usimsikilize huyo. Unamsingizia Oyanke alikuwa rafiki yangu mzuri, alikufa mwenyewe. Mzee akaona kumbe mheshimiwa, kwa jambo moja sijakwambia.
伯伯，
Shagu ameongea nusu tu, mimi najua ukweli mzima. Yang Kang alimuua mtoto wako Oyanke ili akufikie wewe umfundishe.
他真正的目的，您
Kwa sababu lengo lake alikuwa kupate wewe karibu na wewe.
是我。
Mimi ndio ni makosa ni kwa sababu ulikuwa una uwezo mkubwa kupigana.
说来说
Hivyo Yang Kang alitamani sana kuwa na uwezo wako.
是
Kuna siku Yang Kang wewe ulimwambia kwamba ukoo wenu wa White Kemo unachukua watu mwanafunzi mmoja tu kwa karne nyingi.
来投收不杀
Kwa hiyo Oyanke akaona akimuoa Oyanke anapata nafasi ya kuwa mwanafunzi wako, kwa akamuua.
你为
Lakini Oyanke alikuwa amechomwa na visu vingi na Gojing.
把别
Akamwambia sikiliza, Gojing na Yang Kang walibadilishana visu kama ishara ya kuwa ndugu.
也可以
Kwa kisu cha Gojing ndio kilichomuua Yang Kang. Maana Yang Kang alikuwa na kisu cha Gojing na Gojing alikuwa na kisu cha Yang Kang.
各种
Kwa kisu cha Gojing ndio kilitumika kumuua Yang Kang, kwa sababu Yang Kang alikuwa nacho, alikuwa muunga undugu.
在 养
Hiyo ndio hali ilivyokuwa.
万万没有想，
Na Jing hajafikiri kisu chake kitatumika vibaya kama hivyo. Kwa hiyo walibadilishana visu kama kuunga undugu. Na kuwa kufa. Akampiga binti kwenye paji, kwenye bega, binti akawa amesogea. Sasa binti ana ngao kwenye mkono wake, ngao ya kichawi. Nimeumia. Ngao ya binti inakuwa na misumari misumari mingi. Nimeumia, nimeumia. Nimeumia mkono, amenitoboa. Nini shida? Mkono wangu. Sumu. Mwisho wangu una sumu. Sumu. Msaidiane haraka. Msaidiane haraka.
软位假唱没，
Mimi vazi langu lilikuwa halina sumu.
自有人要是何必要？
Kama nataka kumuua huyo, sihitaji kutumia mimi sumu kama hivyo. Vazi langu halina sumu. Kama sio wewe, nani kampa sumu? Mheshimiwa, sijatumia sumu yangu bado. Lakini mimi sijaitumia, ila kaipata sumu yangu. Kaitoa wapi? Binti alikumbuka kule kisiwani sumu inamuingia Yang Kang kwa mkono. Binti alikumbuka kule kisiwani, asa nimekumbuka kitu.
欧阳伯伯，当日
Oyanke, ulipompiga kaka wanne kule kisiwani, ulimpiga na paji lenye sumu lako.
杀人
Ulimpiga na ile sumu yako. Sumu yako ukimpiga mtu inamwambukiza mtu mwingine.
就来
Tukio baharini ulitumia samaki.
二条
Samaki akaambukiza wengine wote kupata sumu wakafa. Kwa sumu yako wewe kule kisiwani ulimpiga nao Siren. Siren akanipiga nao mimi kwenye paji langu la bega. Na Yang Kang amepiga sehemu hiyo hiyo mahali sumu yako ilipopiga. Maana yake Vazi langu la ndani lina sumu ya ile sumu yako uliyoweka iko nje ya vazi.
但是他人的毒
Kwa hiyo ile sumu yako imemuingia Yang Kang kupitia vazi langu. Kwa bila shaka Yang Kang atamwambukiza kila mtu anayemshika.
三条，
Hey, kitabu cha Umu hichi hapa. Ile sumu kukuingia unakuwa kichaa. Yang Kang anaanza kupagawa. Yang Kang anakwenda kutawala dunia. Yang Kang mheshimiwa ashapagawa huyo. Ashachanganyikiwa mheshimiwa. Ashakuwa kichaa, usiende mheshimiwa. Yang Kang. Yang Kang kapagawa. Yaani kama vile sumu ikisha kuingia na kufanya unakuwa kichaa. Unakuwa ujielewi kabisa.
爹娘死了，
Na wale kitabu changu cha Umu na Nchimu alikufa bure.
我是爹呀，康儿，小王爷现在不清。
Sasa mambo akaanza kuwa magumu kwake. Yang Kang, uko salama? Wewe ndo mbaya wangu wewe. Wewe ndo muua mama yangu na Nancy wewe. Wewe ndo mbaya. Wewe ndo mhalifu nakwambia.
害死我娘！
Akamfuata babake. Yang Kang, mimi babako wewe. Mimi babako nakwambia.
这干什么？
Mzuieni, mzuieni huyo. Akamzuia namna hii, akamng'ata kwenye mkono. Sasa uking'ata unaona kuwa kichaa vile vile. Unaweka ng'atwa. Ile sumu imemwingia, kung'ata unakuwa kichaa. Kata mkono, angata mwenzake mkono. Umkata kaka yetu mkono. Nina ameniokoa, ameniokoa, ameniokoa. Sumu ingeniingia kama asingewahi kunikata mkono. Yang Kang kachanganyikiwa. Sasa akikugusa nayo sumu yake unakuwa kama yeye kichaa vile vile.
请你救救全
Mheshimiwa, msaidie mtoto wangu tafadhali, nitakutimizia haja yako.
该活着。
Akaambia sina budi. Mwanangu alivyouawa na yeye, niliongea kitu.
你们几个听好了，
Nisikizeni, mpelekeni kwa mfalme wa Song. Mtafuteni dokta atakayemtibu haraka sana.
快！
Na anamshika sasa.
老毒物，
Mheshimiwa, sumu yangu hainaga tiba. Sumu yangu ukiingia unakufa. Sumu yangu haina tiba. Kwa atakufa huyo, anastahili kufa kwa kuua mwanangu. Alimuua mwanangu, anafaa kufa. Msinitake nikaua kila mtu. Oh, hey, Yang Kang. Oh, mzee alichanganyikiwa. Yang Kang. Oh, mtoeni nje mtoto wangu jamani. Alitolewa nje. Yang Kang kabaki peke yake pale. Mzee asema baba yako amelipa kisasi sasa. Mzee akaona hata haina haja ya kumuua, ataenda kufa mwenyewe na hiyo sumu. Hiyo sumu haichukui muda mrefu na kata roho. Yaani haichukui muda mrefu utakufa. Utapagawa kama kichaa, utahangaika, baadaye utakufa. Yote akiwa yako pale, mzee akasikia, hatimaye nimejua ukweli. Kumbe aliyeua wenzangu 7 ni Yang Kang na Ouyang Feng.
是死在地。
Hawa ndo watu wabaya, ni maadui zangu. Ouyang Kang anakufa hapa, Yang Kang anakufa, bado Ouyang Feng. Basi ukweli kama ujulikana. Lakini Yang Kang sumu ikapanda kwa kichwa, sumu ikapanda kwa mwili, sumu ikaingia ndani ya Yang Kang. Alikufa kifo cha maumivu tu mpaka kukata kwake roho. Kwa hapo ni kifo cha maumivu mpaka kukata kwake roho. Akiwa katika hali ya mwisho kabisa ya ile sumu kwa kali, alianza kuona marehemu mmoja baada ya mwingine. Na wanasema ukiona marehemu ujue basi kaburi liko karibu yako. Kuna msemo usema duniani kwamba ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Basi msemo huu umefanya kazi kwake Yang Kang. Hata unaniangalia basi leo, usiwahi mfanyia mtu mbaya, kwa sababu ukimfanyia mtu ubaya, ubaya huwa unarudigi jamani. Usiwahi mfanyia mtu ubaya kwa dunia, kwa sababu dunia iko duara. Ndo maisha tuliyoumbwa na Mungu duniani yako duara. Unakopita leo ndipo atakapopita mwingine kesho, uenda nayo karudia pale pale.
杀你儿子好了，
Mheshimiwa, mmoja aliyemuua mtoto wako ametoka ameondoka, na mwache hivi hivi wakati amemuua mtoto wako.
我看到他走了，
Anasema ashapata sumu yangu, huyo hawezi kuishi.
这会儿应
Atakufa tu mapema tu, hana pa kwenda.
去救你。
Kwa mimi na wewe tuishie tukamuokoe baba yako sasa.
不用了，不，这
Wang Feng, baba yangu atakuwa ashaishia kisiwani kitambo.
我就我，但我不知道
Kwa hiyo ulinidanganya kumbe. Si ndio? Lakini sikujua kwa nini ulinidanganya mimi mara ya kwanza.
是。
Ulikuwa unataka nini?
我的目的很简单，欧阳
Sababu yangu ni rahisi tu, nitaka nijue tu ukweli na niye mkubali kupitia Shagu ili nitafute ukweli.
蓉儿虽然聪颖过人，
西都绝非善类。
Kwa binti kumbe alijitoa sadaka ili ukweli ujulikane, kisha hata mwenyewe akifa isiwe shida.
好，令你
Sijui kama atamtoroka huyu mzee. Okay, nishakusaidia kama ulivyoahidi, lakini sasa ni zamu yako ya kunitafsiria ile formula nguvu 9 kama tulivyoongea. Fanya haraka.
一个字，
Chapu nitafsirie formula nguvu 9.
我要是忘了呢？
Nishasahau. Kumbuka. Umesahau nini?
完颜康的下场。
Vinginevyo nitakuwekea sumu ufe kama Yankang alivyokufa. Wewe nitafsirie ile formula haraka.
好，
Okay. Nitakutafsiria kama unaitaka.
拿出来。
Gojinga alivyokuandikia, wewe nisomee, mimi nitakutafsiria.
不许骗我！
Alafu usinidanganye. Sawa. Mzee aliandikiwa formula na Guo Jing. Kosa isome ile formula, binti ataimtafsiria.
胡布尔肯行多德，四根六部，
Anasema hubu wa chingendio.
观象
Tofauti kati ya nguvu 12 angani jielewe husihau.
吉尔文化司，
能御诸患。
Maana yake kufanikiwa kuweza kujitibu kupitia kuingia nguvu za kichawi kwa mwili wako. QWC2N NQ Tabufia.
这是哪一句啊？
Sijai kusikia neno kama hilo.
没有听说过啊？
Hebu lisome tena upya.
你读错了吧？
啊，
We.
没有啊，
Hapana. Si imeandikwa hapa, angalia. Si imeandikwa, hujakosea. Oh, basi Guo Jing alikosea kwa kuandikia, aliandika vibaya.
我知道，他写错。
Kama sikosei. Kivipi?
不会吧？
Haiwezekani.
去答辩，
QWC2 N.
错了呢？
Nimekosea wapi? Hebu nione. Hebu.
下，
Ah, shika. Hubu wa kensiduode shijelu ajiwanyu we huashi dai. We, usinikaribie. Usichome, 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 usichome. Usichome hiyo.
你是要
Ukinikaribia hatua moja tu unachoma hichi kitabu. Na kuapia.
我要进，我不要，
Unataka nini? Mimi sitaki maisha yako. Mimi nipe kitabu niondoke. Ah ah. Ukipiga hatua moja na kichoma. Unataka maisha yangu au kitabu?
我只
Nataka kitabu tu, sitaki maisha yako.
退后，
Okay, rudi nyuma. Rudi nyuma. Nachoma. Okay, okay. Mzee anakitaka hichi kitabu ile ba. Rudi nyuma.
退了。
Haya, nimerudi.
臭丫，
Binti, nipe kitabu niishie, mimi sipigani na wewe. Wewe nipe kitabu changu, mimi nakuachia maisha yako naenda. Sitaki unisamee mimi maisha yangu. Nataka umsamee aliyoko nyuma yangu hapa. He? Kuna mtu mwingine yuko hapa?
应该是个
Shujaa Ke au ni nani? Ah. Okay.
小丫，我真是
Wa binti. Kumbe nilikuwa nafikiri Wang Yaoshi ni mjanja, kumbe binti yake ni mjanja sana. Kumbe kuna mtu mwingine yuko hapa.
我答应。
Okay, nakuahidi nitamsamehe.
臭小子，
Wewe mzee kipofu, jitokeze. Kumbe mzee alikuwepo yuko hapa.
蓉儿，快走，去找他。
Ranga, kimbia ishia. Mimi niko tayari kufia hapa. Tafute Guo Jing mwambie ukweli. Alipe kisasi kwa ajili ya master wake.
我不能走。
Ah, mimi siwezi kuondoka. Wewe ndio uende.
两个找到了，葛瞎子走了。
Nyie wawili msinichezee, msikia. Wewe mzee kipofu, ishia.
西毒，因为我
Wewe mzee, nafikiri nakuogopa mimi wewe.
七，
Uniogope si ndio? Basi usiondoke. Sasa ngoja nikuoneshe. Ah! Nitachoma kitabu. Oya, mjomba Ke ameshaumia afu ni kipofu, hawezi kukuumiza wewe.
就把他
Wewe unaibu kupigana na mtu kama huyo.
辛苦
Mwachie aishie. Shujaa Ke, mtafute Jing na haraka muondoke.
要听我的。
就这么走了。
Ni rahisi kwa mimi kwenda. Vipi kuhusu wewe? Wewe unabaki wapi?
欧阳伯伯，我想走吧。
Oya nke, mheshimiwa, ondoka basi. Mimi nitabaki na huyu mzee, usijali.
等会儿我一
Usisahau nilichokwambia. Wewe mtoe tu mzee.
哎，走了。
Okay, nipe kitabu changu tuondoke. Mzee akamchukua akaishia. Huyu jamaa aishie. Ronga.
记住我在你手。
Kumbuka nilichokuandikia mkononi. Umwambie baba yangu nilipo. Akamwachia majibu kwamba umwambie baba yangu nilipo.
你真是个二钱刀的
We mtoto mjinga kweli. Mzee alishajua ukweli. Kumbe leo huwa mashujaa saba wenzake sio baba yake Ronga, bali ni Yang Kang pamoja na Ouyang Feng ndio waliofanya mauaji. Mzee alijua ukweli, akarudi kwa uchungu sana akiwa huku. Akasikia mlio wa ndege wa Guo Jing.
静儿的。
Hao si ndege wa Guo Jing hao. Maana Guo Jing hayuko mbali. Guo Jing!
静
Guo Jing! Kumbe Guo Jing alikuwa hayuko mbali.
儿，
Master, Guo Jing!
师傅，我在这，大师傅。
Ni mfalme nimekupata master. Uko salama?
静儿，
Guo Jing. Tumekosea sana mwanangu. Tumekosea sana.
Mzee akaanza kujiadhibu mwenyewe, kujipiga makofi. Ngoja ngoja master.
你怎么？
Subiri. Nini shida? Gojing.
你是个小，
Wewe ni mdogo alafu unakurupuka sana kama mimi nilivyo hivyo hivyo, tunakurupuka kuamua haraka sana. Akaelezea hali halisi. Yang Kang na Ouyang Feng.
不会是
Kwa waliua wenzangu ni Yang Kang na Ouyang Feng.
杨康？
Kaambia ndio.
杨康这
Yang Kang ni mtoto mpumbavu sana.
杨康一生追，
Na ni kweli Yang Kang kwa tabia yake alivyo alikuwa vibaya, hii ni hatima yake, ni laana yake kwake.
现在落到
Kafa vibaya, amekufa vibaya sana.
这是有的，
Miss Wang vingine tusingejua ukweli kama sio Rong'a kufanya hivi.
我佩服，我一定上头。
Nimemuumiza Rong'a wa bure,
我这。
nastahili kufa kwa kweli. Master asema anastahili kufa sio kwa kusingizia alivyofanya, kumsingizia babake Rong'a akati hajahusika. Hii ilikuwa ni sehemu ya 47. Tukutane sehemu inayofuata.